Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ane Gachagua anaenda kurokot. Sasa hizi ndio ukweli alikuwa anakuja kuambia watu. Gachagua anaenda kurokot ma views kutoka TikTok. Kwa sababu hizo vitu zote Gachagua amesema ni vitu watu wanasemanga hapo kwa TikTok. Gachagua anaenda kutuchukua maripoti zote kutoka kwa TikTok, anakuja sasa anatusomea hapa, anasema ukweli ya Ruto. Alafu mimi kitu nashangaa na Gachagua. Hii mambo ya kifo Raila Amolo Odinga unashughulika sana. Hizo maswali ulikuwa unauliza, hiyo ni maswali watu wanauliza on nini online hapa. Kwa nini hizo swali hujawahi uliza Winnie? Kwa nini hujawahi uliza Winnie kwa interview yote? Kwa nini hizo swali hujawahi uliza Winnie kwa interview yote, kwa ni ya TV, kwa ni ya radio? Kwa nini hujawahi uliza? Oh, wewe ukitaka kujua hizo swali Gachagua, siende ulize Winnie. Siende ulize Mama Ida. Siende ulize Raila Junior. Kama hao hawataka kukujibu, huyo mtoto wake mkubwa simuulize. Kama hawataka kujibu, siende ulize bodyguard yake wako. Bodyguard Raila Amolo Odinga si yuko, siende muulize. Personal madaktari yake si bado wako, siende muulize. So ukileta public demand inatusaidia nini? Gachagua, you are wasting your time. Alafu kitu kingine imefanya, si ungewachia hata hiyo report basi, nani asome Kalonzo. Unajua vitu kama hizo, kama Kalonzo alikuwa anatuambia tujiamini. Kalonzo angekuwa anatutolea report kama hizo tujiamini. So wewe unacare aje about kifo ya Raila Amolo Odinga? Kama Kalonzo ndiye angekuwa anauliza hizo maswali, mimi ningeamini. Lakini Gachagua, ai, sio wewe unajua tu kuna chuki na Ruto. Unajua Gachagua na kama mwanamke ambao umewachana na yeye. Wewe haja move on na wewe ume move on. Unaona yule mwanamke mwachana na yeye mbaya, kwa njia mbaya. Hata kutangaza na mabaya, hata kuongelea vibaya, hata kama uko naye mtoto, hata kusema vibaya kwa watu. Kwa sababu gani? Ulimwacha. So Gachagua ni kama hivyo, aliwachana na Ruto. So atasema Ruto vibaya, hakuna kitu Gachagua anaweza sema kwa Ruto ya ukweli au kitu mzuri, kwa sababu yeye ni ex. Na unajuanga ex wife bila una BF. So Gachagua na BF kama ex hivyo. Hivyo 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 tu. Unaona wanawake ambao wanawachwanga na wanaume wana BF kama Gachagua. Anakuchunguzanga unafanya nini, anakuja analeta kwa public. Anakuchunganga unakaa na nani, anakuja analeta kwa public. So Gachagua ni hivyo, anachunguza Ruto anafanya nini, analeta kwa public. Vita ambayo ilifanyika kitambo analeta hivi, makosa ilitendeka kitambo analeta. So Gachagua ni hivyo, ni kama yule mwanamke hivyo. So na vita ambayo ilifanyika kitambo, so Gachagua anaenda sahihi ndio akumbushe watu, ndio apate sympathy. Hiyo ni kazi ya ma ex wanafanyanga hivyo, ndio atafute sympathy ya watu. Gachagua, sisi kama Wajaka, we don't care what you are saying about Raila, we don't care. Kwa sababu gani? Raila ako na family yake, so peleka hizo report kwa familia Raila. Kama unaona kama watu wa Raila hawezi kusikia, peleka kwa DCI. Kama unapenda Raila mzuri sana, peleka hizo kesi kwa DCI, hawa watakusikiza. Lakini sasa ukiletea sisi kwa social media, unatafuta sympathy na vitu ambao umerokota kwa TikTok zingine, watu wakiongea, watu wakisema, alafu all the people, wewe ndio unakuja kuuliza swali kama hiyo. So ungewachia Kalonzo. You and Kalonzo, who know Raila? You and akina Sifuna na Babu Owino, who know Raila? You and mama and familia Raila Amolo Odinga, who know Raila? So wachia hata watu kama hawa kuja dress hivi hivi. Oh, hii saa hii kitu ndio watu kana ngoja. Ali sasa hii umekosa intelligent wako ambao kwa ando huu Ruto hajakuletea report. So hii ndio ulikuwa nao leo kuweka watu busy. Intelligent hajakuletea report Ruto anafanya nini? Wale intelligent alikosa kuletea report wanaenda Naivasha kuongea, ukuje dress watu mbele. Wewe ni useless sana Mjaka Gachagua.